Na mtazamaji wa Cawabe Media, mbele yako ni tuko kwenye viwanja ambavyo Simba Sport Club leo hii wana big screen hapa Mbagala. Mbagala Zakhem. Uongozi wa Simba Sport Club umeamua kuja na washabiki ambao hawajaenda South Africa kuja hapa kuangalia timu yao. Ni mara ya pili Simba Sport Club wanafanya hii, mara ya kwanza alifanya pale Mwembe Yanga na mara ya pili hii wanafanya hapa Mbagala Zakhem. Mbele yako ni mshabiki wa Simba Sport Club. Nani Juni, mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko buheri wa afya, nipo gudi, niko poa kabisa.
Kwema kabisa.
Ni muda tu. Namsubiri muda tu wa kuhitimisha jambo.
Muda wako
Wa kuhitimisha jambo.
leo mna kibarua dhidi ya Stellenbosch ambao wanataka matokeo yoyote yale. Wanasema iwe jua iwe mvua, leo lazima washinde.
Sisi binafsi leo tuko kwenye hitima, lakini swala la kuchinja tumeshachinja, tunasubiri muda tu biliani liwive tugawane nyama kila mmoja enjoy.
Biriani liwi?
Liwive tugawane nyama kila mtu enjoy, ndio tunachokisubiri hapa.
Kitu gani ambacho kinaupa ujasiri kusema mnasubia biriani liive wakati moto hamjauweka?
Kinachonipa ujasiri, timu yangu iko bora, viongozi wangu wako bora, na ndio maana umeona mpaka wachezaji wa zamani wamesafiri kwenda South Africa kwa ajili ya kwenda kutoa hamasa kwa wachezaji ambao wapo kwa sasa, ambao wao wanawaambia sisi Simba tulibeba mabegani wetu toka tulikotoka huku, sasa hivi tumewaachia nyinyi, ni wakati wenu sasa wa kuipambania Simba kuhakikisha mnatuletea ubingwa wa Afrika, kwa sababu sisi hatukuweza kuleta ubingwa wa Afrika, lakini nyinyi ni wakati wenu wa kuleta ubingwa wa Afrika.
Wanasema kuwa wale wazee wanaishia huku huku tu. Upande wa pili wanasema wale wazee ambao mnatamba nao wanaishia huku huku.
Sisi sasa tumeenda na wazee ambao sio wafupi, wale wazee wa makamo ndio tumewapeleka South Africa. Wale wazee wafupi wako hapa, ila na wazee warefu wako hapa. Wazee wa makamo ndio wako kule, Wako South Africa.
Wako South Africa.
Yaani kwenye ujana hawapo, kwenye uzee hawapo, wako katikati hapo. Ndio tumeenda nao South Africa. Hao ndio wanaenda kummaliza Stellenbosch. Wale wengine wazee wafupi wanasubiri hawa majeuri hawa ndio watawanyoosha, wasema tucheze mechi, wale ndio wanawasubiri kitangazwa. Wazee wafupi mapema sana wanamaliza shughuli.
Mwalimu Fadlu kuishi South Africa na kucheza soka lake South Africa, pengine itakuwa leo advantage kwenu kupata matokeo.
Advantage kubwa kwanza kwa vilabu vya South Africa, hasa Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, wao wote wamesema kabisa leo wako pamoja na Simba Sports kwa sababu kwamba Orlando Pirates imeshaondoka kwenye mashindano. Iliyopita ni Mamelodi Sundowns ambaye ndio wamepita peke yao. Kwa hiyo wapo kwa ajili mkakati wa kuhakikisha Simba anakwenda, kwa sababu Simba ni giant mwenzao na ndio maana yuko nafasi ya 4 barani Afrika. Na maana sisi tuna mpango mkakati ukanda wa COSAFA. Lengo letu kuwatoa Waarabu msimu huu kwenye mashindano, kwa sababu wao ndio wamekuwa giant muda wote wa kuchukua ubingwa muda wote wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kashaondoka gwiji, hao waliobaki manake wote nao watasanda tu.
Alishaondoka
Gwiji, yaani kama nile shirikina lile lililokubuli limeshaondoka. Sasa hao waliobaki underground hao nao watakiwa tukawanyonyoe waondoke. Ubingwa unatakiwa uende South Africa, Champions League shirikisho unatakiwa uje Tanzania. Ukanda wa COSAFA ndio muda wetu wa kuenjoy. Kwa hiyo huyo ni mpango mkakati kupambana Stellenbosch aondoke, amwachie uwanja Simba Sports, aelekee zake Morocco kumaliza shughuli. Kwa hiyo naamini siku ya kwenda Morocco, Mama Samia Suluhu Hassan ndipo atapotesti ndege zake ambazo haziwezi kusafiri masafa marefu zikaelekea Morocco. Tutaongozana kama mabasi ya daladala kuelekea Kariakoo.
kuelekea
Yaani kama basi la daladala kuelekea Kariakoo.
mnavyoenda Morocco.
Kwenda Morocco ndege zote mpaka Bombardier ile inaenda Mwanza, inaenda Tabora, utaiona Bombardier inaenda Morocco kwa ajili ya kupeleka mashabiki wa klabu ya Simba na wale wapenda soka wote. Na wao nyuma mwiko waliolia kwenye maiki juzi hapa, nao watasafirishwa. Sio wanataka kusafiri.
Waliombea nyinyi ambao mjasafirishwa.
Si hatujazoea. Watu wamesafiri kwenda Misri, mbona sijaona kupiga kelele? Au safari wameona kwenda South Africa.
Wanasema wawili tu wameenda, wakati washabiki mko wengi, machao yule wameenda.
Sasa mbona Misri wameenda watu watatu? Hawa hawakuona. Kaenda Mzalamo, kaenda nani, kaenda Pasi Milioni, kaenda mzee wa Saruti, mbona hawakupiga kelele? Na tulienda mbali Cairo. Sio hapa karibu South Africa unaenda na basi. Unaweza kwenda Cairo na basi. Lazima upande ndege. Lakini sisi binafsi tunajua focus yetu sio kupeleka mashabiki. Wao walipeleka mashabiki wakanyonyolewa, wakapeleka barua kasi. Ilikuwa na faida gani? Kwa hiyo unatakiwa upeleke mashabiki sehemu una uhakika kwamba hii mechi inaenda kufuzu. Wewe una uhakika unapeleka mashabiki. Sisi tumepeleka watu wa kazi, wakafanye kazi ile iliyoahidi, watupeleke wapi? Watupeleke Morocco. Kwa hiyo Morocco si mashabiki ndio tutasafiri na ndege zetu zote. Mpaka wao walipiga kelele watapanda hizo ndege, tutaelekea Morocco.
Tutaondoka wote.
Tunaondoka nao. Sasa wao si awamu, lazima tusapoti sisi, watamsupport nani? Saizi wao wanaenda kutafuta fainali ya kombe la Muungano, sisi tunatafuta fainali ya kombe kubwa barani Afrika. Wapi na wapi? Kwa hiyo binafsi tutaungana nao kuelekea Morocco. Kwa hiyo wasilie, watulie, wasijake kutupigisha shoti kwa viongozi ikaonekana kwamba wana Simba wana hamu sana kwenda safari. Sisi tukitaka kwenda safari tunatumia pesa zetu.
Kinachowauma wenyewe ni wale ambao walikuwa wanasema vibaya ndio wameondoka na timu ambayo timu walikuwa haioni kama hata itaweza kufika nusu finali. Walikuwa hawaipi kipaumbele Simba Sport Club kufanya haya iliyofanya, ndio wameondoka na timu, ndio kinachowauma.
Hicho kitu hakipo. Wewe kunioji siku moja nikalalamika kwa nini sijasafiri. Sisi focus yetu kuhakikisha timu yetu tunasafirisha watu wa mkakati kwenda kuimaliza mechi. Hata usafirishe mashabiki wetu wa Tanzania wakajaza ule uwanja. Kama huna kikosi bora huwezi kuqualify. Wenzetu walitolewa hapa hapa nyumbani. Kuna shabiki alisafirishwa. Si watu wametoka mikoani kwa hela zao wamekuja hapa wamejaza uwanja Benjamin Mkapa, wanahitaji goli moja tu wapate pointi 3 waende robo finali. Walifanikiwa. Sasa kwa kusafirisha mashabiki sio tija. Tija kuwa na kikosi bora, kuwa na uongozi uliokuwa sawa sawa. Ukimaliza mipango mnaweza kupata matokeo. Mashabiki sio tija. Kwa binafsi wasipige kelele, wasubiri nyama ziwive, wasubiri biliani liwive, tuje tule wote. Na leo tunawaalika hapa Godi Yanga, Mwalimu Yanga, kina Fumau, nyinyi kina nani, kina Kizinga, mnajifanya makapteni wa mashabiki nyuma mwiko. Waini mapema hapa.
Waje.
Kuna skrini hapa, nchi 1000 iko hapa. Kwa hiyo waini mapema hapa.
Wenyewe wanasema hawezi kuja kwenye kombe la kina mama.
Kombe la nani?
Kombe la kina mama.
Kwa hiyo wakati wanacheza finali ilikuwa kombe la kina dada.
Ila nyie si ndio mliwapa jina na wenyewe wamewapa.
Hilo jina alotoa jina Manara, na Manara yuko kule. Manara yuko wapi? Manara kaenda kule kalibadilisha hilo jina, anasema kwamba sisi tulicheza kombe la Abiola kwa sababu tayari timu yake inaenda finali, kabadilisha jina. Sasa ndio wale wale tu, Abdalla kumuita Dula. Yaani kaenda kule kabadilika maneno. Kwa hiyo wao kwa sababu wanasafiria upepo, sasa tusafirie upepo. Ili liwe kombe la kina mama, liwe kombe la kina dada, liwe la kina shangazi. Simba Sports analitaka, analibeba, analileta nyumbani, na wao tutasafiri nao kwenye kombe hilo la kina dada kwenda Morocco.
Hiyo la kina nani?
Liwe la kina dada, kina shangazi, kina bibi, na wao watakuwemo. Tutapanda ndege zote mpaka helicopter tutaenda nao, ndege zote za jeshi, yani nchi, yani kazi za kinchi zote zitasimama, zitakuwa Morocco kwa muda. Mimi naamini kazi zote za kinchi zitasimama, ndege zote zitasitisha safari za kwenda Mwanza, Bukoba, kwenda wapi, zote zinaelekea Morocco. Yani zinaongozana kama daladala.
Watu hawana imani na kocha ya Simba kama kinaweza kikashikilia dakika 90 Wasauzi wale wasipate goli.
Huyo ana imani. Huyo asiokuwa na imani nani? Wasiokuwa na imani si hao wanaishi kwa matumaini nyuma mwiko. Sisi hatuishi kwa matumaini. Sisi tuna imani na kikosi chetu kiko bora na tunaamini kwenye mchezo wa leo tunapata matokeo ndani ya kipindi cha kwanza tu. Tushapata goli moja tu, mechi imeshaisha.
Kipi goli?
Goli moja tu kipindi cha kwanza tukishaika kambani mechi imeisha. Wewe kipindi cha pili tu kabla akijaanza njoo nioje. Mechi itakuwa ishaisha, upate madini upeleke mjini utengeneze rekodi mpya katika maisha yako, kwa sababu hujawahi kuiona timu ikiingia finali na ikileta ubingwa hapo. Mlishawahi kulipiga picha lile kombe la Afrika walocheza ndugu zetu finali mwaka juzi? Mlipiga nalo picha?
Liliishia Algeria.
Lilikuwa Algeria, nyangu kupiga nalo picha, mlipata picha za mtandaoni likiwa Algeria. Lakini kombe msimu huu linapanda tena ndege kama mwaka 93 linakuja. Lile lilikuwa uwanja huru, hili linakuja Benjamin Mkapa. Mtapiga nalo picha nyinyi waandishi wa habari wote, mweke rekodi mpya kwenu.
Na ndi mchezo bado haujatamatika, lakini mnajiamini sana washabiki wa Simba Sport Club.
Sisi tunaamini mchezo ni dakika 90. Tushapiga dakika 90 za kwanza nyumbani, dakika 90 za kule kwa 180. Sisi tushaongoza mguu mmoja mbele kwa sababu tayari tuna matokeo. Lakini wale malaka wataenda kwa kufanya comeback kutupushi warudishe goli ndio wapate goli la pili. Lakini Simba tunaenda kwenye ule mchezo kama timu namba 1 kwa sababu tukipata goli moja tuna lazima washinde goli tatu ndipo wafuzu. Lakini 2-1 Simba anavuka. Sawa? 2-1 Simba anavuka. 1-0 tunaenda kwenye matuta, lakini na sisi hatutokubali turuhusu goli bila kupata goli. Kwa hiyo naamini Stellenbosch kaingia kwenye pipa la mafuta asubiri kuchomwa na kukaangwa. Sisi tunamtafuna pale pale kwa sababu pale tunakwenda kucheza Durban ni nyumbani tu. Yaani Durban ni kama Mbagala tu.
Durban kama?
Kama Mbagala tu. Kwa hiyo Durban sisi ni nyumbani. Kwa hiyo nyinyi mtulieni, baada ya game kuisha mtakuta maisha tayari yamekaa kwenye njia. Yaani tunaburudika wote tukiwa hapa, tunaburudika tukiwa South Africa. Asubuhi saa 12 kina mama wa nyuma mwiko, jiandaeni kuvaa vijola vyenu mlivyowapigisha shoti waume zenu mpaka wengine ndoa zimevunjika huko. Muwahi tuwakute Terminal 3 pale vile vabaya vile. Tuwakute navyo Terminal 3. Alafu wale kina baba zao wale na makaka zao wajiandae sasa kwenda kununua suti za abaya zipo madukani. Tukutane nao pale. Yaani sisi wana Simba hatujafika tutawakuta Terminal 3.
Okay, shukrani.
Asante sana.